Naam, tayari rekodi imeandikwa pale Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na hii ni baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ubaya Ubwela kukubali kichapo cha bao moja kutoka kwa wanangu wa Jangwani au ndugu zetu hawa wa Jangwani, kikosi cha Young Africans, ambapo pia leo wameungana pale kwa ajili ya kuwafurahisha wana Lunyasi, lakini pia kuwafurahisha wana Jangwani kwa pamoja, na wameweza kufanikisha mchezo huu ambao pia ulisubiriwa kwa hamu au ulisubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wa mpira wa miguu, mashabiki wengi wa klabu ya Yanga na klabu ya Simba kwa ujumla. Kwa hiyo tayari dimba lilikuwa limezizima, mashabiki zaidi ya 60,000 walikuwepo pale uwanjani kushuhudia mtanange huu, na dakika 90 zimekamilika. Dakika 45 za kwanza ndipo klabu ya Yanga iliweza kuadhibu klabu ya Simba bao moja. Ilikuwa ni dakika 45, Maxi Mpia Nzengeli aliweza kupachika dakika 45 goli lake la kwanza na kuandikia klabu ya Yanga kuongoza, umeona. Lakini baada ya hapo mpaka inamalizika kwa dakika 45 tena za kipindi cha pili, basi Simba hawakuweza kufua dafu au kupata nafasi ya kuzitikisa nyavu za klabu ya Yanga kwa ujumla. Wote wanasema ubaya ubwela, wamefanyiwa ubaya ubwela. Unaona, sasa hivi ukiingia kwenye peji mbalimbali za michezo Tanzania, basi kinachoongelewa ni kuhusiana na hii Kariakoo Derby. Umeona, na hii ni katika kuelekea fainali ya Ngao ya Jamii. Umeona, so baada ya Simba kukubali kupokea kichapo cha bao 1-0 katika dimba la Benjamin Mkapa pale, ilikuwa of course ni nusu fainali ya Ngao ya Jamii 2024, na tutegemee Yanga Sports baada ya kushinda katika mchezo huu basi itakwenda kuchuana na Azam FC, wanalambalamba ambao wao kwa siku ya leo bana wamepachika au wameweza kupata nafasi ya kucheza na kikosi cha Coastal Union na kuweza kukifunga mabao 5-2. Maona, so baada ya hapo nadhani kikosi cha Yanga kitaenda kukutana na Azam FC kwenye fainali ya Ngao ya Jamii ya mwaka 2024, huku wekundu wa Msimbazi mnyama klabu ya Simba wao watakabiliana na Coastal Union, na hii makabiliano yao au kukabiliana nao basi ni lengo la kutafuta mshindi wa tatu wa Ngao ya Jamii ya mwaka 2024. Tangu kipindi cha kwanza katika dabi hii ilikuwa ni zile dakika za kwanza, dakika kama 10 za mwanzo pale zilikuwa ni dakika ambazo kulikuwa ni mtanange wa kufa na kupona, kwa sababu wachezaji wote walikuwa na ule uchu wa ile timu, umeona, uchu wa kila timu yao binafsi. Umeona wachezaji wa Yanga walikuwa na spidi kali, lakini pia wachezaji wa klabu ya Simba pia walikuwa na spidi zao kali, lakini mwisho wa siku tayari tumeweza kushuhudia yupi ni yupi na yupi kaingia wapi na yupi kabwagwa wapi. Umeona, so tayari tutegemee, tushuhudie tu, tusubiri pia mtanange wa Young Africans pamoja na Azam FC, lakini wakati huo tunasubiria mtanange wa klabu ya Simba pamoja na Coastal Union kutafuta mshindi wa tatu wa Ngao ya Jamii mwaka 2024. Hii ni Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata taarifa zote zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Simon, kwa heri.